Karibu sana Voice Kitaa TV na nikwambia asante na big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Kitambo kidogo, na nitoe pia big up sana kwa Kevin Novat ambaye alikuwa ameshikilia vyema kijiti hiki na hatimaye nimeweza kuweza kurejea tena. Tumekutana hapa au tunasikizana kupitia hapa Voice Kitaa TV. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo pia vimeendelea, lakini ikiwa mchezo wa Mbeya City dhidi ya Yanga, yako mambo mengi sana ambayo yaliweza kuweza kujitokeza, lakini tutayaangazia kwa uchache mambo 10 ambayo yameweza kuweza kujitokeza kwenye mchezo wa Mbeya City dhidi yao na mabingwa wa kihistoria, na wazungumzia Yanga katika ule uwanja wa Sokoine pale kwa hisani kubwa ya Ali Kamwe. Nikukumbushe uanze kujiunga kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, basi jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote yule wa karibu yako. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango, alafu pia tuone itakuwa ni vipi vipi kupitia kwenye hendo hizo. Unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva, REALBOYEVA kwenye Twitter au kwenye Instagram. Sawa, sasa kuna mambo mengi sana ambayo yamejitokeza katika mchezo wa Mbeya City na Yanga, lakini tutaangazia kwa uchache kati ya yote basi hata mambo 10, na kwa hisani kubwa ya Ali Kamwe kama ambavyo nimekuambia, unaweza kumfuata kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia Ali Kamwe kama ambavyo nimeitamka. Sasa tuanzie wapi? Tuanzie na jambo la 10 au tuanzie na jambo la kwanza? Wacha tuanzie na jambo la kwanza. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, mechi ambayo ilikuwa ni ya kiume, mechi ya kibabe, mechi ya jasho na damu. Kila timu ambayo imepata kile ilichokuwa inastahili kuweza kukipata au wamepata kile ambacho wanakistahili. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema kwamba kila mtu amepata kile ambacho ana kistahili katika mchezo huo ambao Yanga walipambana kuweza kutafuta alama tatu muhimu, lakini ndivyo ambavyo imekuwa. Lakini pia Mbeya City wao walitamani pia kuweza kupata ushindi katika mchezo huo, ila mambo yalienda hivyo, na ndio maana tunasema kwamba ulikuwa ni mchezo wa kiume, mchezo wa kibabe pia. Lakini kwenye jambo la pili ni kuna mechi usanifu, mbinu pia za makocha ambazo ziliweza kuweza kutumika katika mchezo huo, na kuna mechi usanifu, jitihada za wachezaji wenyewe, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia ile spirit ya wachezaji wa Mbeya City inaonyesha kwamba kuna kitu walikuwa wamedhamiria kuweza kuondoka nacho kwenye mchezo wa siku ya jana, lakini pia wanajaribu kuweza kuondoka katika ile hatari ya kuweza kushuka daraja. Kwa hiyo hicho pia tumeweza kukiona au ni miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kuweza kuonekana. Kwenye jambo la tatu ni kocha Cedric Kaze ambaye alikuwa na hesabu nzuri kwenye mkoba wake wa mbinu, lakini wachezaji wake walikutana na mechi ngumu sana walipokuwa uwanjani. Mambo kwa kifupi yalikwenda tofauti na vile ambavyo alikuwa anatarajia au vile ambavyo ilikuwa inatarajiwa katika mchezo huo, kutokana na vijana wa Mbeya City jinsi na wao walivyoweza kuweza kuingia mchezoni au aina ya mchezo ambao walikuwa nao, hivyo ilimpa wakati mgumu Cedric Kaze na zile hesabu ambazo walikuwa wamezipiga ni kama zilikwenda kuweza kuvurugika. Pongezi kwa benchi la ufundi la Mbeya City kwenye jambo la nne. Nilipenda namna walivyotuliza vijana wao baada ya bao la Deus Kaseke ambaye alianza kuweza kupachika bao kwa upande wa Yanga. Kuna mazingira walihisi kama wameonewa hivi kwa jinsi ambavyo ilikuwa au kwa jinsi ambavyo bao liliweza kuweza kupatikana, lakini walishusha tempo, kwa maana walishusha ile hali ambayo walikuwa nayo pengine ya kuonekana kama wana hasira hivi na kutokufurahishwa kwa maamuzi ambayo yalikuwa yameweza kuweza kutolewa, na baadaye waliweza kuweza kurejea mchezoni kwa utulivu kabisa, na utulivu wao uliweza kuweza kuwalipa. Mwisho wa siku wakaweza kuambulia kupata sare ya bao 1-1. Lakini kwenye jambo la tano ni Deus Kaseke, mtu dume aliyekuja kiume kupambana na walinzi dume wa Mbeya City. Bao lake lilikuja kumwonyesha Michael Sarpong jinsi ambavyo anatakiwa kuweza kucheza dhidi ya mabeki wa aina ile ya Mbeya City. Sarpong mara nyingi tuliweza kuona mipira mingi ambayo alikuwa anaipata ilikuwa ikiishia miguuni mwa mabeki wa Mbeya City, na ukawa hakuna usahihi wa yeye na mipira ambayo alikuwa anaipokea, jinsi gani ambavyo anatakiwa kuweza kufanyia kazi au jinsi gani ambacho kitu gani ambacho anatakiwa kuweza kukifanya. Lakini Deus Kaseke aliweza kuweza kumuonyesha kile ambacho kilitakiwa kuweza kufanyika. Yule nahodha wa Mbeya City Chitembe kwenye jambo la tano katika kazi aliyotumwa kuifanya na benchi lake la ufundi aliifanya kwa ufanisi na ujasiri mkubwa sana, lakini tuliona kwa jinsi ambavyo aliweza kuweza kupunguza hatari nyingi za Yanga wakati akijaribu kuweza kushambulia au mara zote ambapo Yanga alikuwa akishambulia, na kwenye mipira ya juu jinsi ambavyo alikuwa akiiwin ama akiiwezea kadri ambavyo ilikuwa ikipigwa na jinsi ambavyo Yanga alikuwa akijaribu kuweza kusogea katika eneo la hatari la Mbeya City. Kwa hiyo alikuwa na kibarua kimoja tu kuweza kuhakikisha hatari zote ndani ya box lake hazimfikii golikipa. Lakini kwenye jambo la sita ni Michael Sarpong amepoteza confidence yake, anafanya kazi kubwa isiyokuwa na faida kwenye eneo la mwisho, lakini shabaha yake haipo tena mguuni. Kuna kitu amepoteza Michael Sarpong. Inawezekana kelele za mashabiki ambazo zimekuwa zikizungumzwa au yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa juu yake kuhusiana na yeye kushindwa kuonyesha kile ambacho wengi walitarajia kwamba Michael Sarpong angeweza kukionyesha katika kikosi hicho cha Yanga imekuwa tofauti, na anasema miruzi mingi humpoteza mbwa. Sasa pengine Michael Sarpong miruzi mingi imempoteza na maneno ya nje ya uwanja anaonekana kuweza kuyavalia njuga zaidi kuliko yale ambayo yanakuwa sio ya msingi na amekuwa akiatilia maanani. Lakini kwenye jambo la saba ni Yanga walimtambulisha Fiston, lakini mchezaji waliyemisi zaidi kwenye mchezo ni Yacouba Songne. Yeye huwa anakimbia na kuweza kuwalazimisha mabeki, lakini Fiston bado ana mengi ya kuweza kujifunza na pengine tumpe muda tuweze kumuona katika michezo itakayofuata au katika michezo ijayo. Lakini kwenye jambo la nane ni yule mshambuliaji wa Mbeya City Jean Didier, ni usajili wa maana sana, mbabe na anajiamini sana, lakini pia aliwapa wakati mgumu sana Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, na jinsi ambavyo Yanga alikuwa akijaribu kuweza kushambulia. Kwa hiyo kulikuwa kuna Mbeya City walivyokuwa akijaribu kuweza kushambulia, maanake ni kwamba iliwapa wakati mgumu sana beki ya Yanga. Asante refa Ludovic Charles kwenye jambo la tisa, katika mechi ngumu yenye presha kubwa alifanya maamuzi magumu na maamuzi sahihi yaliyoweza kuweza kuamua mchezo. Lakini kwenye jambo la 10 ni yule Pastor Atanasi ameonyesha faida ya uzoefu alioupata kwenye timu yake na pia penati ya presha dakika za mwisho mbele ya Metacha, na alitujua na kufunga kwa ustadi mkubwa sana bao ambalo liliweza kuweza kupachikwa. Big up sana na asante kwa Ali Kamwe kwa hisani yake. Mambo 10 nimeweza kuweza kukusogezea. Una chochote cha kuweza kukiongeza, ruksa, karibu sana, yache maoni yako, alafu mimi nitakuwa nikipitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakwepo. Nikutakia wakati mwema.